Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako, kwa jinsi ambavyo Baba umetuwezesha katikati ya kufika kwenye eneo ya Tunduma FM. Baba, tunakutukuza na tunakuamini. Asante Jehova, tutawale na kumiliki katikati ya mafundisho haya ambayo Baba wewe ndio mwalimu mkuu kupitia jina lako na kupitia uweza wako. Tutawale mwaminifu na kumiliki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, amen. Kama alivyosema mtangazaji, ninashukuru Mungu. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ni mwalimu. Lengo kubwa ni kuona wewe ukijifunza hasa juu ya habari ya neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukikosa kujifunza neno la Mungu ni kwamba kuna matokeo fulani ambayo huwezi ukayakuta kwa sababu hujajifunza. Lakini ukijifunza, ina maana inakupa matokeo ya kushinda kile ambacho umejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana darasani tuna madarasa, unaanzia chekechea, unakuja darasa la kwanza, unakuja darasa mpaka la saba, mpaka form 6, mpaka chuo. Kwa nini? Ni mazingira ya kujifunza jinsi ambavyo unapateje mpaka wakupe degree. Ni matokeo ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nalotaka tujifunze leo, unaweza ushindwe kuelewa namna ambavyo unahitaji kujifunza, hasa kwa uliye mwana wa Mungu, lakini pia kwa mwingine ambaye hujaokoka unahitaji kuokoka ili ndani yetu uendelee kujifunza pamoja nasi. Na ndio maana kwenye kukukaribisha tunakukaribisha yoyote msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Nini? Kwa sababu kuna mazingira ambayo unahitaji kupita, kuna mazingira ambayo unahitaji kwenda, kuna mazingira ambayo unaweza ukaona ni kama tayari kuna mazingira ambayo umeonewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si kusudi la Mungu kwamba kila mmoja kwamba asimjue Mungu. Yale matokeo ya kutokumjua Mungu ni matokeo ambayo sio sahihi kwa jinsi ambavyo Mungu anahitaji wewe umjue Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari ambacho kipo mbele, kichwa chake nasema maombi muhimu kwa mtumishi uliyeokoka kibibilia. Maombi muhimu kwa mtumishi uliyeokoka kibibilia. Mwingine anaweza kasema kuna maombi mengine sio muhimu, lakini najaribu kueleza maombi muhimu kwa mtumishi uliyeokoka kibibilia. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya yale maombi yanakupa matokeo ya vile ambavyo nahitaji kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tunalipata kwenye Ayubu 1 ule mstari wa 7. Ayubu 1 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linatuambia hivi: Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, kutembea huku na huku na humo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu najaribu kuweka hiki kitu ili kwamba ujue wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Si jambo jepesi jinsi ambavyo mwingine anaweza akasema majaribu ya Ayubu ni kwamba labda jinsi ambavyo yeye Ayubu alipenda kujaribiwa. Si jambo jepesi, kwa sababu nataka nitakufungulia maandiko huko mbele tunakoenda. Lakini wakati hapo ninakumalizia hapa, inasema kwa kuwa hapana aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia Shetani kwamba sina mtu mwingine aliye mkamilifu huko duniani. Ndicho ambacho alikuwa anamwelekeza Shetani. Kwa nini? Kwa sababu Shetani alileta mashtaka kadhaa kwa jinsi ambavyo aliona ni kama Ayubu kapendelewa. Fikiri na Ayubu alikuwa amejikalia nyumbani kwake, wala haelewi mazungumzo ya yeye ya kuhusu yeye ndani ya Shetani pamoja na Mungu. Wanajibizana. Mungu anamuuliza umetoka wapi?
Shetani anamwambia nimetoka kuzunguka huku na huku duniani. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kuzunguka ambako ndipo Mungu anamwelekeza, umemuona mtumishi wangu Ayubu. Ndipo anamwambia nimetoka, anasema sina mtu. Unajua Mungu akisema sina mtu mkamilifu kama alivyo Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alibeba ukamilifu, alafu yeye anaendelea na familia yake nyumbani, alafu hajui ambacho wanabishana mbinguni, hajui ambacho shetani wako kuhojiana na Mungu kule mbinguni. Yeye Ayubu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo mtu anaweza akasema majaribu ni jambo la kawaida, majaribu ni jambo la kawaida. Nataka nikufundishe kwa sura ya ualimu. Nataka uelewe kwa jinsi ambavyo Ayubu, jinsi ambavyo utakavyogundua kwamba jaribu si jema na wala si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Hata kama kuna matokeo ambayo wewe unaona ni kama kawaida, alafu kalizika na hayo majaribu, ni kwamba Ayubu hakupewa mtasari, Ayubu hakupewa vile alivyo, lakini alijishangaa tu ameingia kwenye majaribu. Na hayo majaribu yalimfanya matokeo ya kuona ni kama sasa mazingira yake yanakuwa ni magumu, lakini alivumilia. Lakini kumbe walikuwa wanapiga shetani, walikuwa wanaongea na Mungu, na Mungu akamruhusu jinsi ambavyo amfanye vyovyote Ayubu. Fikiri Ayubu amekaa nyumbani alafu haelewi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Ayubu kulikuwa yuko peke yake, wala hata mke haelewi, wala hata watoto wake hawaelewi, lakini kuna mazingira ambayo yamejitokeza ambayo si sahihi, yanahitaji kukabiliana nayo Ayubu. Kwa hiyo na Ayubu angepewa namna ambavyo kwamba kuna mazingira haya yanakuja, ni kwamba Ayubu kuna maombi saa nyingine angeomba ili kuepusha hayo mazingira ambayo yanaenda kumkuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiingia kwenye Ayubu 3 ule mstari wa kwanza ili ujue vizuri. Ayubu 3 ule mstari wa kwanza nitakusomea. Baada ya huyo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Kwa hiyo Ayubu wakati yale mazingira sasa yameshafika, mazingira yale ya mateso ambayo tayari Ayubu anakabiliana nayo, ambayo na saa nyingine Mungu amemkaza na kumweka awe vizuri, lakini amekabiliana nayo. Anasema baada ya hayo, Ayubu 3 ule mstari wa kwanza anasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu akailani siku yake ya kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ndani ya kile alichokuwa anakipitia. Najaribu kusema wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, kwa maana hii kwamba unaweza ukajua kwamba hicho unachopitia ni jambo la kawaida na saa nyingine haliwezi kuepukika. Linaepukika kwa sababu kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Lakini chini nitakusomea na kuendelea hapo, nimeandika, naendelea kusoma hapo chini. Inasema Ayubu akajibu na kusema, na ipotee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosemwa mtoto mume ametungishwa mimba. Hiyo ni Ayubu 3 ule mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kulitokea shida ambayo ukifikiri kwa jinsi ya kawaida ya wewe ambaye unaona jaribu hilo ni jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, kwa sababu mpaka alifika kuilani siku ambayo anazoishi, lakini akailani siku ambayo ilitungwa mimba yake. Hapakuwa mahali pepesi.
Wewe unaweza ukafikiri kwamba Ayubu kilikuwa ni kitu chepesi ambacho jinsi ambavyo alikuwa anapitia kwamba ni jambo la kawaida, na wewe ukachukulia kwamba ni jambo la kawaida, lakini halikuwa jambo la kawaida. Na ndio maana anasema na ilaniwe siku ambayo ilitungwa mimba yake. Hivi unaelewa kwamba amezaliwa mtoto mume, anailani hiyo siku kwamba bora isingeonekana. Kwa nini? Kwa sababu ya ndani yake amepata shida, ndani yake anakabiliana na lile jaribu ambalo wewe saa nyingine unaliona ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hapakuwa jambo jepesi. Lazima wewe mtazamaji wangu wa Tunduma FM ambayo unaniangalia, lakini wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ujue haya mazingira, na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utambue namna gani jinsi ambavyo huhitaji kuyachukulia majaribu kama ni jaribu, ni mambo ya kawaida. Jaribu ni kwamba wakati Mungu anamtuma Yesu kuja hapa duniani, kuna mazingira ambayo alisema na Yesu, na Yesu akawaelekeza wale wanafunzi. Kwa nini aliwaelekeza? Kwa sababu Ayubu tunaona analani kabisa. Inasema Ayubu 3, narudia tena kusoma Ayubu 3 ule mstari wa kwanza. Inasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Akailani ile siku anavyoishi, kwa sababu siku ya kuzaliwa ilionekana kwamba kwake ni ngumu. Lakini anasema Ayubu akajibu na kusema, na ipotee mbali ile siku niliyozaliwa. Kwa nini aliingia kuilani siku ya kuzaliwa? Kwa sababu ya vile ambavyo lile jaribu anavyopitia nalo. Alafu nasema mimi na ule usiku uliosemwa mtoto mume atungishwa mimba. Kwa nini? Kwa sababu mpaka siku ambayo mimba ilikuwa inatungwa ndio ambayo bado aliilani kwamba yani ipotee mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya makabiliano ya jinsi ambavyo anaendelea kukabiliana nayo yule Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kichwa kinasema maombi muhimu kwa mtumishi uliyeokoka kibiblia. Maombi ya muhimu kwa mtumishi uliyeokoka kibiblia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake nataka nikutengenezee matokeo ya vile ambavyo unahitaji kuwa, matokeo ya uona maombi yapi ni muhimu sana ambayo yanahitaji ukae nayo. Kwa nini? Kwa sababu yanakutengenezea matokeo mazuri, yanakutengenezea matokeo ambayo ni mema zaidi. Mwingine unacheza na jaribu na wewe unaliona kama ni jambo la kawaida, kwamba ina maana wewe ndo kawaida umezoea. Hakuna aliyeweza kuweza kuzoea na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeona majaribu yameangusha watu, wameacha kwenda kanisani. Majaribu yameacha watu wameachana na wake zao. Majaribu watu wamevurugana, wameachana kwa sababu ya jaribu ambavyo limempitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaingia kwenye maombi muhimu ambayo yanahitaji kuomba, jinsi ambavyo Ayubu ilivyokuwa, jinsi ambavyo Yesu aliwafundisha wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu Mathayo 6 ule mstari wa 13, ili kwamba wakati wanafunzi wamekaa ndani yao wakamwambia Yesu, tunaomba utufundishe kuomba. Kwa sababu si jambo la kawaida kwamba wale watu ni kwamba si kwamba walikuwa hawaombi maombi, walikuwa wanaomba maombi, lakini wakafika mahali wakamwambia Yesu, hii faragha tuliyokaa tunaomba utufundishe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kufundishwa kuomba ili wapate kile kitu ambacho wanahitaji kuenenda nacho. Kwa hiyo ulikuwa ni mtaji wa kuanzia, ulikuwa ni mtaji namna ambavyo wanahitaji kwenda, namna ambavyo watasimama kwenye utumishi wao, namna ambavyo watasimama makini kwenye kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wanaendelea kuwaza, wakamwambia Yesu, jambo letu la kwanza tunaomba tufundishe kuomba. Ndipo ambapo ndo sala hili unasema, Baba yetu uliye mbinguni, na jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Lakini nachotaka kukuelekeza ni jambo hili, Mathayo 6 ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amini. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya maombi yale Fikiria wale wanafunzi hawajaingia majaribuni, alafu wameomba ofa Yesu awafundishe kuomba. Wakati wameomba Yesu awafundishe kuomba, ndipo ambapo Yesu anawaambia kati ya jambo muhimu la kuomba kwenu ni ombeni msiingie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeona majaribu ni jambo la kawaida. Yesu alikaa na wanafunzi wa kina Petro, Yesu alikaa na wanafunzi wa kina Yohana, Yesu alikaa na wanafunzi wa kina wote unaowasikia wanafunzi wa Yesu, Yesu akakaa nao. Kwa hiyo akawaambia kwamba kati ya kitu cha kuomba, Yesu akawaambia msiingie majaribuni, ombeni msiingie majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu alijua ndani ya majaribu kuna watu hawatabaki na imani. Ndani ya majaribu akagundua kuna watu hawataendelea. Wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utambue haya mambo. Ndiyo maana kichwa kinasema maombi muhimu kwa mtumishi uliyeokoka kibiblia. Kwa hiyo hili ombi sijajua kama msikilizaji wangu wa Tunduma FM kama umewahi omba kwamba unaomba kwa Mungu usiingie majaribuni. Kwa hiyo kama huwezi kuomba, kama hujaomba na kama hujawahi kuomba, ni kwamba umeridhika na hayo majaribu unayopitia nayo, ukijua kwamba ndo utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekurudisha kwa Ayubu kwamba Ayubu aliilani siku ya kuzaliwa. Fikiria, hii ilikuwa ni agano la kale, lakini agano jipya inakutana. Yesu anawaambia hapana, lazima niwafundishe neno ambalo nitakalowafundisha. Maombi ni pamoja na ile ombi, ni muombe msiingie majaribuni. Alafu na wewe umeridhika, unajua ni majaribu ni ya kawaida. Si kitu cha kawaida. Lazima ujue na mazingira yako ya kuishi, lazima ujue namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu ukiingia kwenye majaribu yanakutoa kwenye reli. Ukiingia kwenye majaribu watu wanaacha uchungaji, ukiingia kwenye majaribu watu wanaacha uinjilisti, ukiingia kwenye majaribu watu wanaacha uokovu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishasema usiingie majaribuni. Kwa hiyo kama amesema usiingie majaribuni, ghafla wewe hujawahi kuomba hili ombi. Ndio maana imekuja kipindi leo, imekuja neno la leo kwamba maombi muhimu kwa mtumishi uliokoka kibiblia. Omba maombi usiingie majaribuni, kwa sababu ndiyo Yesu aliwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo kama aliwafundisha wanafunzi, ndani yako unaona ni kama majaribu hujawahi kuomba usiingie majaribuni, na ukijua kwamba ina maana uko okay au uko vizuri. Hauko vizuri, lazima ujue, ujitambue, kwa sababu Yesu alijua wale wanafunzi wakiingia majaribuni hawawezi kwenda, wakiingia majaribuni hawawezi kufanya mapenzi ya Mungu, wakiingia majaribuni hawatafuatana naye, wakiingia majaribuni alijua kabisa hawataenda sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu wako kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Si kusudi la Mungu tujaribiwe, si kusudi la Mungu tuishi maisha ambayo sio yenyewe. Wewe ukiwa umeridhika na kiwango cha hicho maisha, ukijua kwamba ni majaribu haya, ni majaribu haya, na shetani anapigilia muhuri na anapigilia muhuri kwamba huyu amesema ni majaribu, na unakuwa hivyo hivyo na maisha yako yanaenda hivyo hivyo. Unasema ndoa ni majaribu, kweli wanagongomendela hivyo hivyo kwamba na maana hii ndoa ni majaribu. Kwa hiyo utaendelea na majaribu na majaribu na majaribu mpaka mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombi ambalo nimekuletea ni lazima ukae umwambie Mungu nisiingie majaribuni, kwa sababu ukiingia majaribuni ina maana hutafanya kile ambacho unahitaji kutenda. Kwa sababu kama aliwaambia wanafunzi, nimesema mimi ni mwalimu, najaribu kucheki, najaribu kusoma kiualimu, sijaribu kusoma kivingine, mimi najaribu kukwambia kiualimu. Wale aliwaitisha wanafunzi, wale wanafunzi wakasema wakina Petro wakasema utufundishe kuomba. Yesu akawaambia ombeni msiingie majaribuni. Kwa hiyo kama aliwaambia ombeni msiingie majaribuni, alafu wewe umeona kuna kajaribu kametokea, kuna kajaribu ambako saa nyingine kana kukwamisha mambo mengi, wewe umeridhika na hayo majaribu, ni jambo ambalo si jema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kipindi maombi ya muhimu kwa mtumishi uliyeokoka kibiblia. Lakini wewe ambaye hujaokoka, Ni nafasi yako, kwa sababu ndani ya Mungu hakuwezi kukupa matokeo ambayo ni mabaya, itakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo kuokoka ndo usalama wako. Kwa hiyo kama hujaokoka, ina maana kazi yako si njema sana, maisha yako si mazuri sana. Yaani hata kama una fedha nyingi, hata kama una mwili mzuri, hata kama umenenepa sana, lakini maisha yako nakwambia yako hatarini. Yako hatarini. Lazima ukae ukijua Yesu aliwafundisha wanafunzi, msiingie, ombeni msiingie majaribuni. Kwa hiyo kama aliwafundisha ombeni msiingie majaribuni, alafu we umeridhika na kiwango cha majaribu ambayo unapitia, iwe kwenye utumishi wako, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye biashara yako, iwe ofisini kwako, iwe sehemu yoyote, umeridhika na hicho kiwango. Si kiwango ambacho Mungu anahitaji kuwa, si kiwango ambacho mtetezi wetu Yesu alishuka hapa duniani kututetelea na kufa kwa ajili yetu. Si ndo kusudi lake akufanyie hivyo, sio hivyo. Akawafundisha msiingie majaribuni. Kwa hiyo kama amewafundisha msiingie majaribuni, na wewe unaona ni kawaida majaribu. Kwa hiyo lazima kwenye maombi yako muhimu, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, omba kwa Mungu usiingie majaribuni. Omba kwa Mungu usiingie majaribuni, kwa sababu majaribu sio kitu chema kwako kwenye utumishi wako, si kitu chema kwenye utumishi wako, kwa sababu majaribu yanakuondoa, yanakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yakikurudisha nyuma, hautamzalia Mungu matunda, kwa sababu majaribu sio jambo jepesi. Majaribu ni jambo ambalo linakurudisha nyuma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho tunahitaji kujua, lazima ujue matokeo, namna ambavyo unahitaji kukaa kwa Mungu. Ukikaa kwa Mungu wewe unakuwa jasiri. Ukikaa kwa Mungu wewe lazima Mungu atukuzwe kwako. Ukikaa kwa Mungu biashara yako lazima itukuzwe kwa sababu imembeba Mungu. Wewe ukikaa kwa Mungu kazi yako yote itamtukuza Mungu kwa sababu umembeba Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukuhudumia. Mungu yuko tayari kukufanyia kile kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa nini ni kizuri zaidi? Kwa sababu kitamletea matokeo mazuri ya uzalishaji wa kazi ya Mungu, na Mungu ataona matokeo ya, kwa sababu kazi ya Mungu ni kuona mtu akiongezeka kutoka siku kwenda siku. Ndicho ambacho yeye anafikiri kwa mwanadamu. Shetani anavyowazia mtu ni kuona mtu akirudi nyuma kwenda nyuma, ndivyo anavyotaka na kuanguka, kwa sababu yeye shetani alishasomewa. Wengine ambao hawaelewi ni kwamba shetani alishahukumiwa yeye tayari, yani hakuna hukumu nyingine. Kwa shetani anachofanya ni kukudanganya na wewe ili uingie kwenye hukumu ambayo yeye alishahukumiwa. Yeye hakuna kutubu. Ndivyo ilivyo kwa shetani. Kwa hiyo kama hakuna kutubu, kwa hiyo wewe umeona ni kama naye ataingia kutubu. Hakuna kutubu, alivyoondolewa tu kule basi. Na ndio maana nikwambia siku moja, nikakwambia sheria alizopanga ni Mungu amepanga sheria. Wakati amepanga sheria, shetani anasimamia zile sheria. Kwa hiyo wakati anasimamia zile sheria, ndizo ambazo zinakupa matokeo ya kile ambacho unashtakiwa na shetani. Kwa hiyo shetani akikushtaki, ina maana anapata uhalali wa kukukanyaga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine ambayo haelewi ni kwamba miungu kazi yake ina kazi kubwa sana. Kazi ya miungu ni kwamba, ndio maana unakuta wanashindilia watu. Saa nyingine wanakwambia lazima utoe kitu fulani, lazima utoe kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ya kujiunganisha. Ni matokeo ambayo ili ujiunganishe, kwa sababu ukishaunganishwa na miungu, ina maana matokeo yako hayawezi kufunguka, wala akili yako haiwezi kufunguka. Kwa nini? Kwa sababu wakikwambia kuna sadaka ya mizimu unaenda kutoa, wewe ukijua kwamba wewe ni kawaida, ile ni kawaida. Si kawaida. Kwa sababu Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, ndivyo anavyosema. Kwa hiyo kama ni Mungu mwenye wivu, huwezi kuwa salama. Lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kutembea na Mungu.
Lakini uking'ang'ana, ukiacha yale maombi muhimu ambayo unahitaji kuomba usiingie majaribuni, unaona ni kama ni maombi ya kawaida, ndio maana unatembea kwenye majaribu hayo. Si kusudi la Mungu kwamba wewe saa nyingine uwe maskini, si kusudi la Mungu. Si kusudi la Mungu kwamba wewe muda wote ni kuumwa, sio kusudi la Mungu. Mungu kusudi lake ni kuona ukiongezeka, ni kuona afya yako ikiongezeka. Na ndio maana ameeleza wazi kwenye waraka wa 3 wa Yohana, ameeleza wazi, amesema mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Kwa nini? Kwa sababu amesema unatakiwa na afya yako nzuri. Kwa nini? Kwa sababu si kusudi la Mungu mtu aumwe. Na ndio maana kupitia Tunduma FM na kupitia Ebeneza TV tumeendelea kufanya huduma kwa watu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaumwa, watu wanapata shida, lakini chanzo chake ni miungu. Miungu ambayo imepata uhalali. Hivi wafikiri kwamba wewe umezaliwa nyumbani, alafu baba yako au babu yako anaenda kukabidhi kwa miungu mingine. Kwa nini? Anaenda makaburini, anaanza kusema mshike na huyu, mshike, anakutaja na jina lako, anakutaja na jina huyu, naye naye na kukabidhi kwako, naye huyu na kukabidhi kwake. Kwa hiyo saa nyingine anasema na wengine ambao wako kiunoni na wenyewe na kukabidhi kwako. Kwa hiyo hata wanaozaliwa na wao wanakuwa walishakabidhiwa kwenye miungu mingine. Wewe unatokea unaona ni jambo la kawaida kuwa hivyo, ni jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Lazima ndani yake ukae ukijitambua wewe ni nani ndani ya Kristo. Lakini ukikaa kwa Mungu utakaa kwa ushindi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kujidhihirisha kwa jinsi ambavyo si jambo jepesi sana. Mwingine anajua hivi unavyonisikiliza Tunduma FM, umewahi fikiri kwamba hivi niko Tunduma FM hapa, ina maana kitu ambacho ninafanya, ina maana okay, niko na waandishi wa habari, niko na matokeo ya namna ambavyo tunahitaji, na maana hizi habari ziwafikie watu wengi, hizi habari zifike, neno la Mungu lifike dunia nzima, neno la Mungu lilosikiliza wewe lifike dunia nzima. Kwa hiyo naanza kutoka saa 3, naanza kutoka saa 4 ili tu habari hii kuendee. Wakati wengine wamelala, wakati wengine wanafanya kazi zingine za starehe, lakini sisi tunafanya kazi na waandishi wangu wa habari. Lazima tutengeneze matokeo ya kile ambacho tunahitaji kumzalia Mungu matunda, ili Mungu akizalia matunda ni kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Mungu kazi yake ni kutushindia, lakini ndani yake inahitaji ubebe imani yako kwa Mungu. Beba imani yako kwa Mungu, ili ukiomba kwa Mungu kwamba niondolee hayo majaribu na uondoke. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukuondolea hayo majaribu. Mungu yuko tayari kukuondolea majaribu yaliyokaa kwenye ndoa. Mungu yuko tayari kukuondolea majaribu yaliyokaa kwenye uchumi wako. Mungu yuko tayari kukuondolea majaribu yaliyokaa kwenye afya yako. Mungu yuko tayari kukuponya vile ambavyo wewe unaona ugonjwa huu ni kama unashindikana. Nakwambia uhalali wa huo ugonjwa, uhalali wa hizo vurugu, uhalali wa hizo vurugu, fujo na faraka kwenye ndoa ni kwamba ni miungu mingine ndiyo inayotengeneza huo mtandao ili tu uweze kushindwa namna ambavyo unahitaji kutetereka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kusudi lake Mungu ni kuona wewe ukiongezeka kwenda siku hadi siku. Ukiona anaona unaongezeka kutoka utukufu kwenda utukufu. Ndiyo kusudi la Mungu. Hataki watu wakiwa wanafifia, watu wakiwa wanarudi nyuma. Sio kusudi la Mungu. Mungu anataka utoke utukufu kwenda utukufu. Mungu anataka amwinue mtu kutoka chini kwenda juu. Na ndio maana amesema kwenye neno lake, amesema nitakuketisha na wakuu. Kwa nini? Kwa sababu nitakuketisha na wakuu. Kwa nini? Kwa sababu ndo kazi yake kuinua watu ambao wamejinyenyekesha kwake, kuinua watu ambao wanaomba, hawahitaji majaribu. Majaribu sio kazi ya kusema useme ni kazi ya kawaida, sio kazi ya kawaida. Kwa hiyo lazima ubadilike. Kwa hiyo usipobadilika ina maana kuna shida sana. Lazima mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ujue hicho kitu, na ukijua hicho kitu kitakuletea matokeo sahihi kwa jinsi ambavyo Mungu anahitaji kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe anahitaji msaada kwa ajili ya mawasiliano. Hapa tunatoa ni vitu vichache, lakini vingi ukitaka kuongea tutaongea kwa upana zaidi na kufundisha kwa upana zaidi. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Unaweza ukaandika meseji, unaweza ukapiga vile ambavyo unahitaji kujua hivi vitu. Mungu wa mbinguni akubariki, na Mungu wa mbinguni awe pamoja nami nawe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neno lako ulioachilia kwa siku ya leo. Baba, ninakuinua, ninakubariki, ninakutukuza. Jehova niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Emmanuel. Baba, wote wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV, Baba, wahudumie sawasawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia. Baba, roho ya mateka, kila mitandao ya adui ambayo inaharibu katikati ya system zao kwa kuingia kwa mlango wa jaribu, lakini Mungu mtakatifu, wewe uliye Bwana, ninafuta hiyo mitandao, haina nafasi, na alika uwepo wako na nguvu zako na ukuu wako Baba, wawezeshe kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea matukuzo, heshima na adhama ni za kwako mwaminifu, mtumishi wa Mungu ambaye ulikuwa unanisikiliza, Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu awabariki. Shalom, shalom. Amen.